Tosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kuwepo katika ibada ya asubuhi ya leo ya Morning Glory ya kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle, kanisa ambalo liko chini ya makanisa ya TAG linaloongozwa na mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone pamoja na mama yetu mchungaji Joyce Nkone. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wetu na mwokozi wetu, tunakutukuza na kukubariki asubuhi ya leo tukiwa na mioyo ya shukurani kwamba umetupa tena siku nyingine ya kuishi, siku nyingine ya kuyatimiza mapenzi yako, siku nyingine ya kuona baraka zako, siku nyingine e Bwana ya kukushuhudia wewe Mungu kuwa ni Mwokozi na Bwana wa maisha yetu. Libarikiwe jina lako Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo Bwana limetawanyika kwa namna ya kimwili, lakini tuko pamoja mbele zako Bwana, tuko katika kiti chako cha enzi kupokea, kula na kunywa mezani pako. Ninaomba mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ukanitumie wewe mwenyewe kama upendavyo kufikisha ujumbe kwa watu wako, na neno hili Bwana likazae matunda katika ufalme wako, ulikawavushe watu kutoka katika ulimwengu wa giza na kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Ukawasaidie watu wako kufanya maamuzi baada ya kulisikia neno lako takatifu ambalo linaokoa, ambalo linaponya, ambalo Bwana linainua na linatupa ushirika mkubwa pamoja na wewe katika maisha haya na maisha yajayo. Baba, ninajikabidhi kwako, unitumie upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Amen. Asante sana, na ninaomba nianze kwa moyo wa shukurani nyingi sana mbele za Mungu kunipa nafasi asubuhi ya leo kuleta maneno ya Mungu katika siku yetu hii ya Ijumaa katika ibada ya mapema asubuhi tunaiita Morning Glory. Lakini pia ninazo shukurani nyingi sana kwa ajili ya viongozi wetu ambao ni viongozi wangu binafsi, mchungaji wangu wa kiroho, baba yetu mchungaji Huruma Nkone pamoja na mama yetu mchungaji Joyce Nkone kunipa nafasi kusimama katika madhabahu hii ambayo Mungu amewapa kumtumikia. Asante sana baba yetu na mama yetu kuturuhusu kutumika pamoja na wewe, na Mungu awabariki sana. Nikushukuru wewe mwana VCCT na wewe ambaye si mwana VCCT ambaye umekuja asubuhi ya leo kumsikiliza Mungu kwa habari ya neno la Mungu. Na inawezekana usisikilize katika asubuhi ya leo, lakini utasikiliza wakati mwingine, utafungua mitandao yetu. Mungu akuhudumie kwa njia ya Roho Mtakatifu unapoyasikia maneno haya katika jina la Yesu. Ninaomba moja kwa moja tutakwenda kusoma maneno ya Mungu ambayo kichwa cha somo letu asubuhi ya leo ni nguvu ya ushuhuda wako binafsi. Nguvu ya ushuhuda wako binafsi. Na tutakwenda kusoma maneno ya Mungu marefu kidogo, lakini kwa haraka, kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 22 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 10. Matendo ya Mitume mlango ule wa 22 tutakwenda kusoma mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 10, nami nitasoma katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake. Kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia, ambao nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale, nikaenda Dameski ili niwalete wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa, ili waadhibiwe.
Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nami nikasema, huu ni mstari wa 10, nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na hili ndilo neno la Mungu, na tuseme amen kwa pamoja. Amen. Somo letu ni nguvu ya ushuhuda. Nguvu ya ushuhuda, nguvu ya kushuhudia maisha yako binafsi, na hasa hasa tutajikita katika kushuhudia jinsi ambavyo wewe uliokoka, mimi niliokoka, mimi nilivyohamishwa kutoka katika ule ulimwengu wa giza, ufalme wa giza, nikavushwa nikaingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo aliye hai, Yesu wa Nazareti. Na tunaposoma mistari hii tunaona kwamba kuanzia ule mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5, Paulo anaeleza maisha yake kabla ya kuokoka. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Ni mtu aliyesimama vipi? Ni mtu aliyeishi vipi? Ni mtu aliyeamini nini? Na yale aliyoyafanya kabla ya kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyevushwa, kila mtu aliyemjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anayo hadithi, anayo story, anacho kitu cha kusema kwa habari ya wokovu wake. Kwa sababu tunaokolewa au tunaokoka tukiwa na akili, tukiwa na ufahamu. Hata kama ni mtoto mdogo wa miaka 3, 4 au 5, hata kama mtu yuko kitandani, hata kama ni mtu ambaye labda kwa bahati mbaya akili yake haiko sawasawa sana, lakini anapohamishwa kutoka katika ufalme wa giza, anapoletwa katika ufalme wa mwana wa kondoo wa Mungu, huyu mtu ni lazima ajue, lazima atafahamu, lazima atakumbuka ni nini maisha yalikuwa kabla ya kuokoka na ni nini maisha baada ya kuokoka na ni kitu gani kilitendeka kabla ili aweze kuvuka kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine. Na ndio maana Paulo anaeleza maisha yake ya kabla ya wokovu. Na hata watumishi wengi wa Mungu tunaosoma katika Biblia hii, tunajua Petro jinsi alivyoitwa akiwa mvuvi wa kawaida. Alipoona ule muujiza, Yesu akamwambia utakuwa mvuvi wa watu. Tunajua kina Zakayo jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mambo maovu, lakini siku moja akasema kwamba ninataka nimuone Yesu, akapanda juu ya mti. Yesu akafika kwenye mti akamwita. Aliposikia maneno ya Mungu, alipomuona Yesu, ndipo akasema ninaacha yote, ninasamehe yote, na ninaomba niweze kulipa yote, na mimi ninampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini hata wewe unayenisikiliza, kama umeokoka kweli, unayo hadithi, unayo story kwamba siku nilikuwa ninaishi maisha haya, sasa ninaishi maisha haya. Ilikuwaje hapo katikati? Ni kwamba nilimpokea Yesu kwa namna moja au nyingine. Na hizi story zinatofautiana. Mungu anapokutana na watu, Roho Mtakatifu anapowaconvict watu, anapowahamisha watu, anapowakumbusha watu kwamba maisha ya dunia haya hayafai, kuna kitu ambacho mtu anakipokea, na hicho kitu ni lazima ukikumbuke. Ninataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba ukumbuke pale ulipookoka. Na kama hukumbuki, na kama hujui, na kama huelewi, ni kweli unaweza usikumbuke siku, unaweza usikumbuke vizuri labda hata mwezi, lakini utakumbuka tukio lililotokea. Je, ulikuwa kwenye mkutano? Je, ulikuwa ni usiku? Je, ni mtu alikuja akakushuhudia? Je, ulisikia neno la Mungu kupitia redio, kupitia televisheni? Je, ni Mungu alikutendea muujiza fulani na ndipo ukaona kweli huyu ni Mungu na wala si kitu kingine? Ndipo utakapookoka utakumbuka kitu gani kilitokea, na maisha yako ya nyuma yalikuwaje, na maisha baada ya kuokoka yalikuwaje, na maisha yale ambayo yalikuhamisha au lile tendo ambalo muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine katika maisha yako ilitendeka lilikuwaje. Paulo anaeleza kwamba kabla ya kuokoka alikuwaje. Na anapoongea katika ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 9, anaeleza kitu gani kilitokea mpaka akabadilika, akawa sasa si Paulo yule Aliyekuwepo, si Sauli yule aliyekuwa mtesaji, muuaji, mtu aliyefikiria kwamba anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, anafanya sheria, lakini kumbe alikuwa anamuudhi Yesu. Na ndipo anapotueleza ile safari yake ya kule Dameski na mambo yaliyotokea. Na mstari ule wa 10 anatueleza alivyoitikia ule wito, jinsi ambavyo alipoambiwa, alivyoitii ile sauti. Anasema nilipoisikia ile sauti ikanipa amri, ikanieleza la kufanya. Anasema kwamba mstari ule wa 10 kwamba akasema kwamba aliambiwa simama uingie Dameski na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Hapa Paulo anashuhudia umati wa watu pale alipokuwa amekamatwa, anawashuhudia makuhani, anashuhudia utawala, jinsi ambavyo alikuwa ameokoka. Na kama tungeendelea kuanzia mstari wa 11 mpaka kule mbele mstari wa 20, tungeweza kuyajua maisha ya Paulo baada ya kuokoka, jinsi alivyoitwa na jinsi alivyomtumikia Mungu na jinsi alivyokuwa na zeal kwamba hiki nilichokipokea siwezi kukipoteza. Ipo nguvu ya ushuhuda. Hii ni wiki ya kushuhudia jinsi ulivyookoka. Tumeanza tangu Jumatatu tunashuhudia, na ni mwezi wetu, tumesema twende mwezi wa go kwenda kuwaeleza wengine habari za Yesu Kristo. Na ipo nguvu ya kushuhudia yale maisha yako binafsi, jinsi ambavyo wewe uliokoka. Utakumbuka na ushuhuda una nguvu sana. Ushuhuda unaweza ukamsaidia mtu mwingine na yeye kuona kwamba huyu Mungu aliyemwokoa Mama Wandwi, huyu Mungu aliyemwokoa Paulo, huyu Mungu aliyemwokoa mchungaji Nkone, ambaye hana upendeleo kabisa, na mimi pia anaweza akaniokoa. Ushuhuda utakumbuka matendo makuu ya Mungu. Unaposhuhudia kile kilichotokea katika maisha yako mpaka sasa umeokoka, utakumbuka upendo wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Lakini pia utakumbuka jinsi ulivyoamua kuiacha dhambi na kumng'ang'ania Kristo, kuiacha dunia na kufata ufalme wa Mungu, kuacha mambo ya kigiza na ya shetani hata kama yalikuwa na faida, na kufata hii njia nyembamba. Na ushuhuda unakupa nguvu ya kuendelea mbele. Lakini ushuhuda unajenga wale wanaosikia, wanaamini, kwa sababu umeamini na umekiri kwa kinywa chako, na wengine wanaweza wakaamini wakakiri kwa kinywa chao. Mimi leo hii nimesimama kwa neema ya Mungu kwamba Mungu aliniokoa. Mungu alinihamisha kutoka katika ulimwengu ule wa giza. Labda nikusimulie kidogo jinsi ambavyo Mungu aliniokoa mimi binafsi. Ni kweli mimi nimezaliwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia yetu ya baba yangu na mama yangu, tukiwa kama watoto watano, lakini mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza. Na nilivyokuwa nimekuwa na kulelewa, wazazi wangu walikuwa ni watu wa dini. Na katika kipindi kile cha utoto nililelewa mikononi mwa bibi yangu na baba yangu na babu yangu waliomzaa mama yangu. Walikuwa ni watu wa dini, lakini waliomcha Mungu wa kweli. Walikuwa ni waombaji, walikuwa ni watu ambao tunaomba hata wakati wa kunywa maji. Utaomba hata kama umepewa dawa ya kunywa, labda umepewa aspirin, itaombewa kwanza ile dawa ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo nimeishi katika maisha ya kuomba asubuhi, ya kuomba mchana, ya kuomba usiku, hata wakati wa chakula. Babu yetu alikuwa na kawaida, mtaimba wimbo ndipo mwanze kula chakula. Lakini mimi binafsi sikuwa na hakika ya kwenda mbinguni. Nilijitahidi sana na mimi niweze kusikiliza waliokuwa wanasema. Nilijitahidi kwenda kanisani, nilijitahidi kushika mistari. Hata ilipofika kipindi kile kwenye ile dini niliyokuwepo kwamba kuna mafundisho ya mwaka mzima kuhusu Biblia ili uweze sasa kuthibitishwa kwamba wewe ni Mkristo. Niliamua kufanya hivyo kwa bidii sana, na nikaamini kwamba nitakapofika pale mwisho na nikapewa kipaimara, nitakaposema namkataa shetani, basi nitakuwa nimemkataa kweli. Basi nilipofikia kipindi hicho nikamkataa shetani, nikaongea yale maneno mbele ya watu wengi, tukashangiliwa na kurudi nyumbani. Niliamua kwamba kuanzia sasa nitajitahidi kufanya matendo yaliyo mazuri. Na nilikuwa nimekubaliwa, nilikuwa nimekubalika shuleni, nilikubalika hata kwenye familia, nikaonekana kwamba ni binti, ni mtoto mzuri anayefanya vitu vizuri. Lakini ungeniuliza katika nafsi yangu, je, unakwenda mbinguni? Je, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ningesema mimi sijui, Mungu ajua. Na hata nilipopata kile kipaimara, niliporudi baada ya wiki moja ya kujitahidi sana, nilishindwa. Nilisema uongo kidogo, inawezekana hata niliiba kidogo, na sikuwa na hakika ya wokovu. Niliendelea na maisha hayo ya dini, maisha ya kwenda kanisani, maisha ya kulishika neno la Mungu na hata kuomba mimi binafsi mpaka nilipokwenda sekondari. Na hata sekondari maisha yangu Yalikuwa ni maisha ambayo walimu walikuwa wananiamini, wenzangu walikuwa wanaamini kwamba siwezi kuingia katika mambo mabaya, siwezi kuingia kwenye mambo ambayo hayafai, yale mambo ya kawaida kawaida tu nilikuwa ninayafanya. Lakini kama ningeulizwa, je, unakwenda mbinguni? Je, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ningesema ninamwamini, lakini sina hakika ya kwenda mbinguni. Na ndipo siku moja mwaka 1975, ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 9, na kwa ajabu ya Mungu, hiyo ilikuwa ni siku ambayo wanafunzi wenzangu walikuwa wanasherehekea birthday yangu, maana ilikuwa ni birthday yangu tarehe 22 mwezi wa 9. Walimu waliruhusu tukiwa boarding school kuwaleta watu wawili watumishi wa Mungu ili wahubiri. Sikuwa nimejua, nilikuwa nimeogopa sana kwa habari ya dini, nilikuwa nimeogopa sana kwa habari ya manabii wa uongo, kwa sababu niliamini dini yangu, niliamini dhehebu langu, walimu waliniamini, wachungaji waliokuwa wanakuja pale waliniamini. Hata siku kama hawajaja watapiga simu kwamba mwalimu mwambie Edda aongoze ibada. Nilijua kuongoza liturujia vizuri, nilijua hata kuhubiri, lakini kama ungeniuliza, je, unakwenda mbinguni? Ningesema sina hakika, maana ni kweli sikuwa na hakika, na niliogopa kifo kwamba nikifa nitakuwa peke yangu kaburini. Kwa hiyo siku ile walipokuja wale watu wawili, wale watu tuliitwa wanafunzi wote tuwasikilize. Tukaanza kuwasikiliza wale watu, mimi nikaanza kuwasikiliza, wakahubiri neno la Mungu katika hali ya urahisi sana. Walianza kusema kwamba hili ni kusanyiko la Mungu, wakasema sisi tunatoka kwenye kusanyiko la Mungu na hili ni kusanyiko la Mungu na tunataka kuwaletea habari njema za Yesu Kristo. Wakasoma ule mstari rahisi ambao nilikuwa nimeushika kichwani, ule Yohana 3:16, kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Wakakazia, yule mtu mmoja akakazia akasema kwamba wewe ukimwamini, wewe mwanafunzi ukimwamini, wewe sijui nani ukimwamini, wewe peke yako ukimwamini utapata uzima wa milele. Nikasema mimi sina hakika na uzima wa milele, lakini neno la Mungu linasema nikimwamini Yesu nitapata uzima wa milele. Roho Mtakatifu akaniconvict kwamba bado hujamwamini Yesu ukamkiri katika kinywa chako ukapata uzima wa milele. Wakahubiri, wakaimba pambio kwa ufupi sana. Walipoitisha kwamba wanaotaka sasa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wameamini na watakiri kwa vinywa vyao, na Yesu atakuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, atawapa uzima wa milele, hawatahukumiwa, kwa sababu wanaokuwa wamehukumiwa ni wale wasioamini. Nilikuwa ni mtu wa kwanza kukimbia kutoka kule nyuma. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akanishika, tukashikana mikono, tukakimbia, tukawa mstari wa kwanza kabisa. Wanafunzi wakacheka sana, wanafunzi wakazomea sana, na wanafunzi wachache tuliokuwa tumekwenda mbele, tulipoombewa ile sala ya toba, kulitokea badiliko kubwa sana katika moyo wangu, maana niliona furaha ya ajabu, niliona amani ya ajabu, niliona kwamba nina hakika sasa ya kwenda mbinguni, si kwa sababu ninatenda matendo mazuri, si kwa sababu mimi ni mwaminifu sana kwa walimu, si kwa sababu ninaomba, lakini kwa sababu Yesu Kristo ameingia ndani ya moyo wangu. Haleluya! Ni siku ninayoikumbuka sana. Na baada ya kama ya wiki moja, wiki moja na nusu, Mungu akanijaza nguvu za Roho Mtakatifu. Nikalidhihirisha neno la Mungu, nikalithibitisha neno la Mungu kwamba hakika Mungu yule ni yeye jana na leo na hata milele. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo wewe. Na kuanzia wakati huo Mungu amenisaidia kuwa jinsi nilivyo. Sijajuta kuokoka wakati ule. Mungu akanitunza, nimepita katika mapito mengi, nimepita katika milima mengi, nimepita katika mabonde mengi, nimepita katika kukatishwa tamaa, lakini Mungu ni mwaminifu kwamba kile alichokianzisha ndani yangu mwaka ule wa 75, pamoja labda sikuwa mwaminifu sana mimi mwenyewe, pamoja labda kuna wakati mwingine nilifanya vibaya sana, Mungu amekuwa mwaminifu kuniinua, kunifikisha hata leo. Haleluya! Nataka nikutie moyo leo, wewe kijana, wewe binti, wewe mama ambaye inawezekana sana kwa nje unaonekana ni mtu mwema sana, unatenda matendo mema, unaiogopa dhambi, huendi kwenye disco, hulewi pombe, labda inawezekana hata hutembei na wanaume wengi au wanawake wengi, ni mtu ambaye unatembea katika ile perfectism. Lakini kama bado hujampokea Yesu akawa mwokozi wa maisha yako, Yesu alikuja kwa watu wote, wale wenye matendo mema na wale wenye matendo mabaya. Yesu alikuja kwa watu wote ambao wameumbwa katika mwili, kwa sababu sisi sote tu watu wenye dhambi, tumezaliwa katika hali ya dhambi, hatujafikia utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tuna watoto wetu tuliowazaa katika matumbo yetu katika wokovu. Sisi Nyinyi watoto nataka niwatie moyo kwamba fikia mahali ambapo utaikumbuka siku ambayo Yesu amekuokoa wewe binafsi, siku ambayo umemkiri Yesu, siku ile ambayo umesema naachana na dunia, siku ile ambayo unasema kwa heri dhambi, sasa ninamshika mimi binafsi, si kwa sababu ya wazazi, si kwa sababu ya kanisa, si kwa sababu ya VCCT, si kwa sababu labda nimekuwa katika UKWATA au nimekuwa katika CASFETA. Wewe binafsi umempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, kutatokea badiliko kubwa. Walimu walishangaa sana, walisema wewe umefanya nini? Ulikuwa ni mtoto mzuri, ulikuwa unawaabudisha wenzako, ulikuwa unaomba, sasa kimetokea kitu gani? Hakika nilikuwa ni prefect wakati huo, lakini walipoleta uchaguzi mwingine waliniondoa hata kwenye orodha, maana wakasema nimechanganyikiwa. Wazazi wangu hata pia wakati ule walikuwa hawajaujua wokovu. Niliwaandikia barua ndefu sana ya kueleza nilichopokea. Baba yangu alisema kwa maneno machache, akasema mwanangu umepotea kwa sababu hao ni manabii wa uongo. Lakini nilikijua nilichokipokea ndani yangu, hakuna mwanadamu mwingine ambaye angeweza kukiondoa au kuthibitisha kwamba nilichokipokea si kweli. Asubuhi ya leo, kama hujaokoka binafsi, kama hujakumbuka siku ile ya kuokoka, ifanye siku ya leo kwamba ni siku yako ya kuokoka. Inawezekana ni kweli unasema mimi nimeokoka, lakini hata hukumbuki uliokoka okokaje. Hukumbuki maisha ya kabla, hukumbuki pale ile transformation iliyofanyika, na hata maisha yako ya sasa inawezekana tu yanafanana na yale ya zamani. Leo ni siku yako ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama wewe sio mtu mbaya sana, Mungu anawaokoa wote. Aliwaokoa kina Nikodemu waliokuwa walimu, aliwaokoa kina Kornelio waliokuwa waombaji sana wanaotoa sadaka siku zote, lakini alimuokoa na Sauli aliyekuwa anaua watu, aliwaokoa kina Mathayo waliokuwa wala rushwa, aliwaokoa kina Lazaro wakina Zakayo ambao maisha yao walikuwa ni wadhulumaji. Mungu anaokoa mtu wa aina yote, hata kama unashika dini sana, hata kama unafunga sana, hata kama labda unasoma sana neno la Mungu. Inawezekana umekwenda hata Bible school, inawezekana unajua mistari yote na unatenda mambo mema, lakini Mungu anataka akuokoe, akutoke kule uliko ili upate neema ya kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Ninaamini umebarikiwa sana na ushuhuda huu na hutaacha kukumbuka siku yako ya wokovu. Na kama huikumbuki, ifanye siku ya leo kwamba ni siku yako ya wokovu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Asante Bwana kwa ajili ya ushuhuda wa Paulo, na asante kwa ajili ya shuhuda nyingi ambazo Mungu tumezisikia wiki hii kwa habari ya jinsi watu wako Bwana ulivyowaokoa. Nami Mungu siku ya leo ninasimama kukushukuru sana kwa ajili ya siku ile ambayo Bwana uliniondoa katika hali ya taratibu, hali ya kawaida, hali ya kukujua Bwana katika akili, lakini ukanipa kukuamini na kukukiri katika midomo yangu kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana kwa neema kubwa ambayo Bwana umenisaidia tangu wakati ule, tangu kipindi kile, tangu miaka ile, kwamba hata leo Bwana wewe bado ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Bwana kupitia shuhuda hizi pamoja na ushuhuda niliotoa asubuhi ya leo, akawepo binti mmoja, akawepo kijana mmoja, akawepo mama mmoja, akawepo mtumishi mmoja ambaye inawezekana kupitia matendo mengi mema aliyotenda kwako amejihesabia haki, amejihesabia wokovu, amejihesabia kwamba anakwenda mbinguni, lakini hana hakika ya kweli katika moyo wake kwamba ameokoka. Ninaomba Bwana neno hili likafanyike, neno ambalo Bwana litatubadilisha, neno ambalo Bwana litakuwa ni turning point ya mtu kukupokea Yesu binafsi awe Bwana, awe Mwokozi wa maisha yake, aiage dunia, aage dhambi, aage ukawaida na taratibu za dunia hii, apokee taratibu za kimbingu za kumpeleka mtu kwenda mbinguni, kwenda kwa Baba, kumpokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yake. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wote walioisikia Bwana sauti hii watabarikiwa na watainuliwa na watachukua hatua, na wale ambao Mungu wa mbingu na nchi wamekwisha kuokoka watakumbuka matendo yako makuu uliyoyatendea na watasimama katika wokovu na kuendelea mbele. Ni katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, jina la Mungu Roho Mtakatifu, ninauweka mwezi huu wa Go ukawe mwezi ambao Bwana tutashuhudia matendo yako makuu. Tutatoka e Bwana, tutawaeleza wengine habari zako njema, ili Bwana ile nia yako, lile kusudi lako, ule mpango wako wa kumuokoa mwanadamu Ukafanyike Bwana kupitia maisha yetu, sauti zetu na ukiri wetu. Baba, tupe ujasiri. Tunakataa uoga, tunakataa hofu, tunakataa aibu ya kutokushuhudia watu wanaotuzunguka. Bwana, wajue wewe Yesu ni Bwana. Tunaofanya nao kazi Bwana, wajue Yesu ni Bwana. Baba wa mbingu na nchi, wale ambao na dini zingine na imani nyingine wajue upo Yesu, wewe ni Bwana na umekuja kwa ajili yao. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Baba, tumeomba na tunaamini umefanya, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Nenda, go, nenda kaihubiri Injili, nenda kashare testimony, nenda kawaambie watu habari njema za Yesu Kristo, na Mungu atabarikiwa kwa kufanya hivyo. Amen.